Pia kama msako wa kawaida wa kunasa baadhi ya vitu ambavyo havikubaliki katika shule ya Kipkabus katika eneo la Eldoret, walimu wakanasa simu za rununu zilizokuwa zinamilikiwa na wanafunzi. Nao wakapandwa na mori na kusubiri hadi usiku na kuzua rabsha usiku kucha. Uharibifu mkubwa ukafuatia wakati wanafunzi hao walipovunja chumba maalum cha walimu ili kuchukua simu zao za rununu zilizokuwa zimenaswa miongoni mwao. Uharibifu huo uliokadiriwa kuwa wa mamilioni ya fedha ukabaki kuwa ishara ya kile walimu walichotaja kuwa ukosefu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
Ministry of Education walitoa ilani kwamba hakuna ku discipline students by sending them home, kuwafukuza nyumbani, na hiyo pia nafikiria ilichangia pakubwa, kwa sababu walimu siku hiyo vile alitangaza, wanafunzi walifurahi sana.
Inahofiwa wanafunzi wa shule jirani wanaweza kuamua kuchukua mkondo huu baada ya wasimamizi wa shule za eneo hilo kukubaliana kutekeleza msako huu kufuatia kuongezeka kwa matumizi mabaya ya simu shuleni kinyume na sheria za shule hizo. Maafisa wa polisi walilazimika kuingia shuleni humo na kufyatua risasi hewani ili kuwatuliza wanafunzi hao. Hatimaye Wizara ya Elimu iliamrisha kufungwa kwa shule hiyo. Damaris Kitavi, KTN Leo.